Oya, Failasufi. Oya, by the way, ndio man of the match.
Na kwa taarifa yako hiyo Fei mkataba unaisha, anaondoka.
Ndio man of the match.
Anarudi nyumbani huyo Fei.
Man of the match leo dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Man of the match zidi ya
Akirudi pale anaanza.
bana, usiseme waajiri bana, walikuwa wamempa mkataba. Ona, ukisikia mwajiri maana yake una mkataba ndugu yangu. Umesani. Aha, kule watu wanacheza kwa nani, kwa hisani? Kule watu wanacheza kwa hisani. Wewe uone mtu akitaka akianza kudai hela na yuko benchi. Andambwile alikuwa wapi?
Kwa Pacome naye anadai hela.
Amecheza vizuri, baadaye ameanza kudai hela kumweka nje. Sasa hivi ndio anaanza kumpa tena nafasi.
Pacome naye anadai hela. Pacome naye anadai hela.
Pacome atajua nani?
Pacome anadai hela.
Sio anadai hela tu, Pacome anacheza akiwa majeruhi, mbona unielewi? Anaumwa Pacome mgonjwa, wanamcheza kuwa anaugua. Huu hakika si nimeona nakwambia, hakimbii vizuri. Nimekwambia baada ya mechi kuisha, pale kwenye mazoezi, Pacome ameshindwa kufanya mazoezi, ameondoka.
Bloga,
Kinyago mlichokichonganyie wameshindwa kukinoa dafu leo. Prince Mpumelelo Dube.
Dube hajawahi kuwa steka ndugu yangu. Kwenye maisha yake yote hajawahi kuwa mfungaji bora. Narudia tena, toka ameanza kucheza mpira Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye msimu. Hajawahi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuhusu Dube ndugu yangu, wala usimtaje, wala sio pengo na wala hamna anayemkumbuka. Sawa, hakuna mtu ambaye anamkumbuka. Kwa hiyo wewe usimtaje Dube kwenye anga za Azam FC.
Striker
Florent Ibenge, ukisikia Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Blaza, kocha ambaye ana mbinu za hatari.
Bwana mimi na yeye tujadili kitu kimoja. Alishindwa kuwafunga Simba Sports Club, ameshindwa kuifunga Azam FC. Depo.
Sio steka. Steka ufungi magoli mpaka mipira aje kichwani. We mchezaji, ukisikia mchezaji anatumia kichwa na miguu miwili, we magoli mpaka iwe kichwa au penati, we utakuwa steka. Jean Jacques Kamanga Ngita, steka wa mpira, umemwona yule? Basi tu Mungu na maana nakwambia leo Mungu na kazi zake, hawa wakapika sadaka masufuria makubwa makubwa, kwamba kweli leo wametoka. Oya, hawa wametoka kwenye mdomo wa mamba mjue. Hawa wana defense, Yanga na defense ndugu yangu. Mechi yani Yanga na defense, Yanga anashangilia sare. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Hajawa kamili leo, hajawa kamili leo.
Hawajai?
Kamili hajawa.
Lini wamewahi kuwa kamili? Mwaka juzi. Sisi ndo wazee wa kuwabikiri Yanga blaza. Yanga ukimsikia ameitunza bikira yake kwa muda mrefu, anawapa kazi mpaka wasanii wamwimbie kwamba hii Yanga unaifungaje? Azam FC ndio kiboko yake. Na ndio maana alipojua kuna ratiba kucheza na Azamu leo, alikuwa anapambana kwa hali na mali, mechi ya Prison igairishwe. Nyinyi mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mechi ya Prison watu wakitaka mechi igairishwe blaza na kupa za ndani, lakini mechi imefanyaje?
Wewe mna makombe mangapi mnaruhusu?
Ndio maana kila siku hakuna kombe huyo, hakuna huyu.
Hiyo timu ya kitoto kwanza nyinyi hammo kwenye manispaa utoke bana na wewe.
Ondoka wewe basi.
Wewe toka bana, mkulima wewe bana. Huyu anasemaje huyu?
Tuendelee bwana.
Umesikia? Yaani kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Azam FC huyu anataja masuala ya kombe. Wewe bana, askari wako unaingilia maongezi ya watu bana. Kwa ndio utishie kwenye maongezi ya watu. Kwa askari wako ndo nini?
Askari gani? Askari wa mashoga na lazima nipigeni kelele.
Wewe tulia kama basi aongea wewe basi aongea.
Ongea bwana, ongea usikasirike na wewe, unakasirika nini na wewe?
Useme umebahatika.
Tupata draw. Tupata draw.
Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, hawa vijana washukuru wamepata sare wakapiga sadaka. Na tunachokisubiri sasa ni viimoji vidogo vidogo, wasemaji wao na wale chawa waanze kuviposti kana kwamba wao ndio wameonewa, wakati wao narudia tena, hakuna mtu wa Azam FC ambaye amewahi kufanya fitina yote nje ya uwanja kwenye mechi hizi, uongo. Lakini taarifa zao tunazo.
Bwana mimi nataka.